Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha Jubilee anayezozana na Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kueleza hasira yake dhidi ya kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement na MCA wa wadi ya Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai. Aliweza kudai ya kwamba sababu ya kuwa na usumbufu katika maeneo ya Mlima Kenya wakati wa demo za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivyo basi hawastahili kuhusishwa katika mazungumzo ya pande mbili yaliyoweza kuitishwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, mazungumzo kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, Jeremiah Kioni naye ameweza kueleza hili kuhusiana na Mheshimiwa Robert Alai. Ameweza kumfananisha Mheshimiwa Robert Alai pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuhusiana na kauli yake aliyoweza kuitangaza hapo mbeleni ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo ni kama kampuni, hivyo basi lazima watu nyumbani waweze kutunzwa huku watu wa nje wakifuatia. Mheshimiwa Jeremiah Kioni aliweza kukasirishwa na hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake mrengo Azimio la Umoja kutochagua kiongozi yeyote yule kutoka katika chama hicho cha Jubilee ambaye ataweza kushiriki katika mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla waliweza kufanya makosa makubwa kwa kutomchagua kiongozi yeyote yule kutoka katika kambi ama chama cha Jubilee, chama kilicho na wafuasi wengi hasa kutoka eneo la Mlima Kenya kutokana na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.